Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa winga nyota, winga machachari wa klabu hiyo kutokea katika nchi ya Msumbiji ama Mozambique. Hapa tukienda kumwongelea Luis Jose Miquissone, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali kufahamu kwa ile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Luis Jose Miquissone, kama unampenda Miquissone kwa jinsi ambavyo mchezaji huyu ameifanyia Simba mambo makubwa katika misimu ambayo ameitumikia Simba, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie katika 100% wewe Luis Jose Miquissone unamkubali kwa asilimia ngapi? Fahamu wakati Miquissone anarejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi watu wengi waliweza kulalamika kwamba winga huyu ameweza kunenepa kweli kweli, na watu wengi wakajiuliza huenda mchezaji huyu akashindwa kupungua na kuisaidia klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba dhumuni la kumsajili mchezaji huyu Miquissone kutokana na kiwango ambacho alikionyesha katika misimu ambayo aliitumikia klabu hii na kuwa lulu na kuwa miongoni mwa wachezaji tegemeo na nyota, ikampelekea kusajiliwa Al Ahly. Sasa fahamu, wakati Miquissone anarejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi alikuwa na uzito mkubwa sana. Mchezaji huyu alikuwa na kilogram 77. Kilo hizi tunaona zilikuwa zikimfanya mchezaji huyu ashindwe kukimbia ama kufanya vile vitu vyake vya udambwi udambwi anapokuwa uwanjani. Sasa habari kufikie ni kwamba winga nyota huyu Luis Jose Miquissone amepungua kilo kwa kasi, na hili limeweza kumfurahisha kocha mkuu Robertinho Oliveira, ambapo ifahamike Miquissone kwa sasa amepungua kilo 5 na amebakia na kilo 72, ambapo tunashuhudia kocha Robertinho ameweza kufurahishwa na kitendo cha mchezaji huyu kupungua kilo na kuvutiwa na kiwango chake kwa jinsi ambavyo anajituma kwa sasa akiwa mazoezini, kwa sababu mara baada ya kupungua kilo amekuwa mwepesi na mara kadhaa amekuwa akifanya vitu vyake vile vya udambwi udambwi vikikubali mazoezini. Kwa hiyo tunaona kocha Robertinho amevutiwa sana na kiwango cha mchezaji huyu mara baada ya kupungua kilo 5 kutoka kwa kilo 77 na kubakiwa na kilo 72, ambapo tumeshuhudia kocha amempa nafasi katika mechi mbili za kirafiki ambazo Simba mpaka sasa wamecheza dhidi ya Kipanga, na mchezaji huyu aliweza kufunga goli moja kati ya magoli matatu ambayo Simba walishinda dhidi ya Kipanga. Na kwa upande mwingine Simba walicheza mchezo mwingine dhidi ya Cosmopolitan na mchezaji huyu Miquissone aliweza kucheza katika zile dakika 90 na kuonyesha kiwango supabu, Simba kuibuka na ushindi wa bao 5-1. Kwa hiyo tunaona kupitia kocha Robertinho ameendelea kufurahia kiwango cha mchezaji Luis Jose Miquissone kwa jinsi ambavyo kiwango chake kinakuwa mara kwa mara. Sasa tunanukuu maneno ya kocha huyu Robertinho ambaye amesema amefurahishwa na kitendo cha winga Luis Miquissone kupungua uzito, akisema kurejea kwake kwenye kiwango na wepesi kutaiongezea kitu kizito timu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na African Football League. Kocha Robertinho amesema Luis Miquissone alirejea Simba akiwa na uzito wa kilogramu 77, lakini hadi sasa jamaa amekata kilo 5 na kubakia na kilo 72 ambazo zimemrudisha kwenye wepesi, na aliweza kumpa nafasi katika mechi za kirafiki, ambapo kwa upande mwingine mara baada ya kumpa nafasi aliweza kuonyesha kiwango safi. Tunanukuu maneno ya kocha Robertinho, anasema hivi: jambo zuri, kuna wachezaji wetu wengine wameanza kuimarika. Angalia Miquissone ni mchezaji mkubwa ambaye anajua kuamua mechi kubwa kama hizi. Sasa Amepungua uzito, anarudi kwa kasi kwenye kiwango chake. Vile vile kocha huyo ameweza kusisitiza na kusema kwamba habari njema ni kwamba Aishi Manula naye pia anaendelea vizuri akiuguza majeraha yake. Kwa hiyo tunaona kocha Robertinho amevutiwa sana na kitendo cha mchezaji Miquissone kupungua uzito kutoka kilo 77 na kubakia na kilo 72, ambapo anaamini kwamba mchezaji huyu atakuwa mwepesi. Kwa hiyo kimbembe kipo kwenye swala la upangaji wa kikosi kwa jinsi ambavyo mchezaji huyu atakavyoonyesha kiwango chake. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za Miquissone kupungua uzito na kurejea katika hali yake, kwa sababu kwa sasa anafanya mazoezi kwa kujituma sana. Wewe kama mwana Simba umezipokea vipi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.